Adabu na enjoy na wenzangu, hapa tu ni ndani, hakuna kwenda nyumbani. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu, hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Fiti.
Jose, uko sawa?
Si. The one jana
Habari
yasipatika DJ. Huku ni kama kuna energy hii pande, msiniangushe bana. Chukua kuwa ko nyuma.
Mimi ningetumana hii program ikuje ifanywe na wengine, lakini kwa sababu hii program ni ya muhimu, na mimi nataka niwaone nyuso zenu na niwaeleze ya kwamba you have an opportunity of a lifetime. Hii program haina ubaguzi. Tulisema kuna vijana wanaweza kupata ajira sehemu zingine. Kuna vijana wanaweza kufanya biashara kwa sababu wako na uwezo wa kukopa kutoka mabenki. Lakini tukatambua ya kwamba kuna vijana wengine hawawezi kupata kazi ingine kwa urahisi, hawawezi kufanya biashara ingine kwa urahisi. Ndio tukasema hii program ambayo haijali kama kijana amesoma ama hajasoma, hii program ambayo haijali mahali umetoka, kabila umetoka, sehemu umetoka, program ambayo kila kijana wa Kenya akijituma anaweza kuingia kwa hii program. Mimi nawauliza vijana mlio hapa, nyinyi kuna mtu aliwasaidia? Kuna mtu aliwasaidia? Si mlijipanga kwa simu wenyewe? Mlijipanga mkatuma ile *254#, hapo ndio mlienda, ndio sababu mko hapa. Kwa hivyo form ni kujituma. Ati form? Ati form? Si namna hiyo? Na tulisema ya kwamba sio lazima ujuane na chief ama MCA ama mbunge ama governor. Sio lazima baba yako ajulikane. Kila kijana wa Kenya ambayo ni wa kujituma utakuwa hapa. Na mimi nataka nitangaze kwa wale vijana wengine ambao wako hapa katika hii stadium, nafasi yenu inakuja, msitie wasiwasi, nafasi yenu inakuja na tutawapangia vile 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 tumewapangia walio hapa siku ya leo. Kuna watu wanafikiria ya kwamba Wakenya hawa vijana ni watu wa kumobilize waende kwa mkutano. Kuna watu wanafikiria vijana hawa wa Kenya ni voting machines. Kuna watu wanafikiria hawa vijana wa Kenya ni bloggers ya mambo yao. Mimi nataka niwaeleze hawa vijana wa Kenya is the greatest resource we have as a nation. And we must give them real chances, real opportunities, real jobs, and real programs that will change their lives. Vijana hoye! Mimi nataka niwaambie wale vijana wengine wameketi hapa pamoja na sisi.
Na naongea na vijana wengine wote wa taifa letu la Kenya. Hii program ya NYOTA ina target vijana 820,000. Hawa walio hapa ni miongoni wa vijana 122,000 wa business support ya NYOTA. Tumetangaza tena program ambayo inafuata, on the job training, program ambayo itafikia vijana wengine 90,000. 90,000 young people are going to benefit from the next program, on job training. Mahali tutatafuta vijana 65 kutoka kila ward ambao hawana ujuzi yeyote. Kazi yetu kama serikali, tutachukua hawa vijana, tutawapeleka ili wapate masomo ama training ya skills, na tutawalipa kila mwezi hawa vijana shilingi 6,000 ya kwenda nyumbani na kurudi. Tutawalipia examination na baadaye tutawapatia certification, ili kama mtu vijana hoye, mimi nataka wale vijana mko huko mnisikize vizuri bwana. Leo jioni kama wewe hujaketi hapa, nyinyi mlioketi pale, leo jioni enda pale kwa *254# nyota, uende kwa program inaitwa On the Job Training. Kufikia leo, for the last almost one week, tumesajili vijana 160,000. Tunataka tuwapatie nafasi nyinyi ambao hukupata nafasi ya kwenda college, hukupata na pengine mzazi wako hakuwa na uwezo wa kupeleka wewe college. Now you have an opportunity to go to college on government sponsorship. You will pay nothing. Instead, we will pay you money to go for that training. Na tutakusaidia, huyo ambaye atakutrain tutamlipa. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnasema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Ati wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan, they do not have an agenda, they do not have a vision, they do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF, is that we should go back to education where most of our children did not have teachers in class, is that we should go back. What kind of reform do you engage in by going in reverse? That is not reform, that is retrogression. And I want to say without fear of contradiction, the young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements and second-hand leadership. The people of Kenya have said no, they want to move forward. Vijana, ni kweli ama si kweli? Mnataka turudishwe kwa siasa ya chuki na ukabila na mgawanyiko? Mnasema tuende mbele. The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to use their talent. They want to use their knowledge. They want to use their innovation. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Ama namna gani jameni? Pale nyuma masomo ilikuwa na matatizo. 2022 capitation ilikuwa chini, walimu walikuwa hawatoshi, pesa ya kusomesha watoto wetu ilikuwa haitoshi, hata program ya university ilikuwa karibu inasambaratika. Lakini kwa kutambua umuhimu wa vijana, we fixed the education program that was broken. Mimi naona viongozi wengine wanasema mambo mengi, wanajaribu kutupatia lecture ya mambo ya education system. We want to tell them we are fixing your mess. You messed the education system. There were no teachers in class. There was inadequate capitation.
There was no enough money for universities and TVETs. 21 universities were facing closure because of insolvency. Please spare us your pontification. Spare us the lectures you are lecturing us. We are simply fixing your mess. Today, we have more money going to capitation. This month, money for capitation was in school before students go to school, because education is important and it is the greatest empowerment we can give to our children. Number two, we have hired 100,000 teachers to fix the challenge of teacher shortage that you left behind. Number three, we have added more money for universities and TVETs to fix the problem of insolvency that was there in our universities. So we want to tell the rudderless, the leaderless, the agendaless, the planless opposition that you are an opposition without alternative. And you are opposition because you have. Vile vile tuko na program ambayo inafuata. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza, umeenda kwa training pale, umekuwa kwa mjengo ama umekuwa kwa garage fulani, umefanya pale kwa garage, umefanya pale kwa mjengo, sasa wewe unaelewa plumbing ama unaelewa carpentry ama unaelewa masonry ama unaelewa kuwa electrician, lakini huna certificate yeyote, mimi nakuomba uregister katika platform ya Nyota. Sisi tutakusaidia wewe kukulipia mahali utafanyiwa mtihani na upatiwe certificate, kwa sababu wewe tayari ni fundi hata ingawaje hauna certificate. Vijana hoye, mnanisikia? Jambo la nne katika hii program ya Nyota, tunahitaji vijana 600,000 ambao tutawapatia training ya kufanya biashara na serikali ya county na serikali ya kitaifa. Tuko na 30% procurement under our access to government procurement opportunities. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya wasikubali kutumika na wadosi ati wewe ni kijana unatumiwa jina yako inakuwa registered kwamba hii ni kampuni ya vijana, na hiyo biashara si yako, ni ya mtu fulani, lakini wewe tu unatumiwa jina yako. Mimi nataka nikueleze sasa, serikali tumeamua ya kwamba hatutaki vijana wa Kenya watumiwe na watu wako na uwezo. Tunataka kijana akiregister biashara yake iwe ni biashara yake, sio ya mtu mwingine, na tutakusaidia vile wewe utapata pesa, sio ya huyo mtu mwingine ambaye anakuambia register in your name. Wewe mwenyewe upate pesa yako, ufanye biashara yako na county na national government, na tukulipe pesa yako na tukuhakikisha kwamba umepata vile ya kufanya biashara yako. Leo mnaondoka hapa na pesa, si ndio? Lakini hamuondoki hapa na pesa tu, pia tutafuatilia, kwa sababu tunataka nyinyi mfaulu, tunataka biashara yenu iendelee. Hatutawaachilia, tutawafuata. Tunataka kujua biashara yako inaendelea namna gani. Tutakupatia mentorship, tutakufanyia training tena, alafu tutakuongezea pesa ingine 25,000 uendelee na biashara yako. Alafu vile vile ukikamilisha hiyo, tutakupatia training tena, alafu tutakuonyesha mahali ya kukopa pesa ingine. Sasa hii tunakupatia leo, vijana hoye, hii tunakipatia leo sio loan, ni grant, pesa ambayo hautalipa. Lakini hapo mbele unaweza kukopa 50,000, unaweza kukopa 100,000, unaweza kukopa 150,000 bila ya security yeyote kupitia kwa biashara ambayo wewe utafanya, na tutakusaidia uendelee na biashara yako, because we want to give real opportunities, real chances for young people of Kenya to grow.
All I require for life, God has given me, and I know who I am.
Nyota ni fire, si fire? Nyota ni noma, si noma? Homa Bay hoye! Kisumu hoye! Siaya hoye! Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Ukiona rais amefika hapa leo, Bazu amefika, mutatoka hapa na pesa ya Nyota, kwa sababu leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Ni kweli, si kweli? Programu hii ya Nyota ni program ya kusaidia vijana na iko na component kama component mara nne. Iko na component ya business support ambayo ndio hii, kila kijana, vijana kati ya 70 na 85 katika kila wodi, shilingi 50,000. Leo mnatoka hapa na 25,000, later mtapata 25,000, 6,000 will go to your savings. Na hii ni pesa ya kuinua vijana katika biashara. Wengine watapata skills, wengine watapata recognition of prior learning, na wengine wataingizwa katika program ya AGPO, Access to Government Procurement. Kwa jumla vijana 820,000, 820,000 young people will get support using this Nyota program, one of the many initiatives that this government is undertaking to empower young people. Nyota is just one of the initiatives. We have other initiatives in digital jobs, in affordable housing jobs, in overseas jobs. And I am sure through your administration, Mr. President, we are going to witness the transformation of millions of young people in your first term as you look towards your second term of your administration. Mr. President, I want to say this, that today it is evident that the bottom-up economic transformation agenda is not just a slogan. It is now evident that Pesa Mfukoni was not just a campaign slogan. Leo hawa vijana 8,820 wanatoka hapa na pesa. Hiyo ndio maana ya pesa mfukoni rais aliongea siku ile ya campaign. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Mheshimiwa Rais, tunakupongeza vile unaendelea kuunganisha taifa letu la Kenya na umeleta ndugu zetu wa ODM. Sasa tuko katika broad-based administration. We are stronger together. You initially tulikuwa Kenya Kwanza, tulikuwa UDA, but with the ODM family, the country is stronger, the country is more stable, and we want to encourage you as you look forward towards the implementation of the 10-point agenda and all the other programs that you had agreed with the ODM through the leadership of the late Prime Minister Raila Odinga. And therefore, I want to assure you, we support you, we support the broad-based government, and we support the implementation of both NADCO and the 10-point agenda, including the empowerment of young people. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ni fire si fire. Ni moto si moto. Naomba tuamke tukaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya jameni. Rais Ruto ni fire si fire? Wacha nione salamu ya rais, wacha nione salamu ya rais, wacha nione salamu ya rais, wacha nione salamu ya rais.
As we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves.
Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Hatutaki tribalists kuongeza nchi yetu. So we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. This is our aim. And those who are saying they want to take over the government, I don't see them campaigning anywhere. They are just in one region, in one area, ndio wanazunguka hapo, lakini rais anazunguka kila mahali Kenya. Hao watapata kura vipi when you are not campaigning? I've never seen a president in Kenya who is campaigning with the energy the President Ruto is using. He's campaigning every day from morning to evening. And he's campaigning with projects, he's campaigning with programs, he's campaigning with benefit to wananchi. So let us continue to embrace our country and let us make sure that our people will benefit from the program. Rais, mimi ninakushukuru sana kwa sababu yule mtu wa shares alikuwa amesema ati sisi hapa hatukukupigia kura, kwa hivyo hatuwezi kupata faida kutoka kwa serikali yako. Our people, si mmeona rais analeta the projects kwetu hapa equal na the other areas. And that is all that we were craving for. We were saying that Kenyans, as Kenyans, we are taxpayers, whether we voted for this government or not. And we are entitled to our share. The other person was saying that our share cannot be given to us. We are only supposed to pay taxes. Nyinyi mnalipa ushuru, lakini faida hakuna kwa sababu you are not shareholders. And now he is saying that anataka nyinyi pia mpigie kura. Mtawapigia kura? Mnaweza kuwapigia kura kweli? Kura yetu itaenda kwa wale ambayo wanaleta transformation. And I'm leading ODM. Since my brother left, Raila Amolo Odinga, si naongoza ODM. Na mkifuata inzi itakupeleka kwa choo, na ukifuata nyuki itakupeleka kwa asali. Hizi zote unaona, hii transformation imewekwa kwa mkono ya Oparanya, Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya si alikuwa deputy party leader ya ODM? Si alikuwa deputy party leader ya ODM? Na tumempatia rais afanye kazi. Simeona anafanya kazi, anafanya kazi kamili. Oparanya, endelea kufanya kazi hapo, lakini hapo mbele sisi tutaanza sasa kuongea. Wengine wanasema ati sisi tunaenda haraka haraka sana. Hakuna haraka haraka, uchaguzi ni next year. The election is coming next year. Ni lazima tuanze kujiandaa. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. And this particular program is making you an employer. It is not just for you and your wife. You are going to employ people.
And as you do business more and more, you will employ more and more people. So those who are talking of creation of employment, this is one of the ways of creating employment for our people in the country.
Thank you, His Excellency the President. We are quite honored because our youth are the future of Kenya. And we've been having a difficult time on how we can be able to empower them. And this empowerment, especially the way we have gotten this money and we had financial literacy and mentorship after this PS. Let me tell you, this is going to go a long way to support our youth to become the employers of the future of Kenya. Employers, mpo! Employers, those who are going to become employers, show me your hands. Mmefurahi sana na hii program ya NYOTA, hii program President ameleta. I thank you so much and I'm saying that tuko pamoja, mbele tunaenda, nyuma haturudi. Nyasaye mondo gwedhu, an amor kodu.
Leo Mheshimiwa Rais, pongezi sana. Leo ni siku muhimu kwa sababu katika mpango wa kubadilisha Kenya hauwezi kukamilika kama vijana wameachwa nje. Mheshimiwa Rais, you've been very creative. You have designed programs and strategies to make sure that the youth of our country are at the center of the transformation agenda. Na leo hapa hawa vijana ni kati ya wale ambao watapata pesa ya biashara ili waweze kuimarisha mambo yao ya uchumi na uchumi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo vijana, hii ni nafasi yenu, muhakikishe mnajipanga. Wakati mnapatiwa hii pesa, tunatarajia biashara zenu zitaweza kuendelea mbele. Na Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba sio tu mpango huu wa biashara peke yake, kuna mipango mingine katika NYOTA ambayo inawalenga vijana. Mheshimiwa Rais, katika wizara sisi tuko tayari kuendeleza vile vitengo vingine vya kuhakikisha vijana wanaweza kufaidi katika mradi huu.
Wakati William Ruto alikuwa anaomba kura, alisema ya kwamba siku moja watoto wa maskini watakaa meza moja na watoto wa matajiri. Na ukiangalia mpango huu unaoendelea ni katika huo mpango, kwa sababu watu wanasema wimbo maskini umekuwa kama wimbo, mapato hayakidhi mahitaji. Lakini mpango ulio hapa sasa ni kuhakikisha kwamba wewe leo umepata nyota yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia William Ruto atupangie mpango. Kwa hivyo jikakamue. Kuna wale wanasema ati pesa haitoshi, ati pesa ni ndogo. Tunawaambia kwamba sisi tuko sawa. Kama vile Femi One alimuuliza Meja, ukipewa utaweza? Tunasema sisi tutaweza. Kwa hivyo walete pesa, tutaweza, tuweze kufanya kazi.
Hii ndiyo njia ya kusaidia hawa vijana. Kwa miaka mingi sana hawa vijana wetu wamechukuliwa kama watu ambao hawawezi fanya biashara, ili hali ile kitu wamekuwa wakikosa ni opportunity. Your Excellency, thank you very much for giving these young people the opportunity to create employment.
When you look at yourself, when you look at your neighbor, you are at an age where you are most energetic, you are at an age where you are most beautiful and most handsome. So you represent the beauty, the energy and the handsomeness of the nation. Si ni hivyo vijana? So I want to thank the president and his leadership for investing in young people, because when we invest in young people tutaenda mbali, hii nchi itakuwa na kila kitu ambayo tunahitaji.
Your Excellency, wacha wengine waongea. What you are doing here and what the PS has explained to me, and I've done my PhD, is even better than a PhD. Umeenda kwa ground and you are going to raise these youngsters to become the next entrepreneurs of Kenya. That is how the Singapore and India and China did. Next is going to be Kenya. Your Excellency, change makers They are not wanted, they are not liked, but you are a change maker. Don't worry about everybody else. Tutakaa na wewe, Your Excellency, mpaka siku yetu ya mwisho. Utafanya hii kazi and we will benefit in the future.
Your Excellency, the project, NYOTA project, which you are implementing today here, is a 33 billion project that your government has put in place towards economic investment in the youth. But alongside the NYOTA project, we also have another 12.8 billion that you have applied in the digital jobs for our youth across the country. Again, Your Excellency, as you are aware, we have another 11 billion for the National Youth Service that is also helping us to revamp the youth sector in our economy. Your Excellency, together we are working at ensuring that the total budgetary allocations for our youth in the country rises up to about 15%, together with the allocations that we are putting in the education sector of about 30% of our total budget. Your Excellency, I just want to reaffirm your support to our youth and also to say, Your Excellency, that agenda in their 10-point agenda that you signed with our leader, Raila Amolo Odinga, agenda number 4, number 3, number 4 talks about economic investment in the youth. And I want to confirm to Your Excellency that there should be no doubt in anybody's mind of your commitment to empowering our youth.
We want to thank His Excellency the President and the Deputy President, Professor Kindiki, all the MPs present. This fantastic program will benefit over 820,000 youth. But besides that, it will also benefit a total of 2,800 beneficiaries from Kisumu County. Si tumefurahi watu wa Kisumu County? Tumefurahi watu wa Kisumu County that we are hosting this event. Your Excellency, Mr. President, I want to plead with you that this program will improve lives. The initial disbursement of 25,000 and the subsequent disbursement will improve lives. Ndio vijana wapate maisha mazuri, ndio kule mbele hata tukienda tunajua kuwa your agenda will strengthen the youth in this country.
Lakini sasa sijasema mwanguke tu maksudi, kwa sababu kuna ile kujiangusha tu ukipenda, kama vile sasa I saw today, najua nilikuja hapa mapema, I saw mna exchange manumbers, manangos, nini nini. Hakuna mambo ya kutuma fare. Msiombe watu fare. Sawa sawa. Ukitaka fare nitafute, si mko namba yangu? Mtanitafuta. Lakini unajituma vile ulijituma ku apply program. So from there then we'll come again in our centers for a training of 3 days na walimu wetu, and this time round we'll be linking you up to market access, how to access global market, how to brand your products, how to position your business very well so that it becomes more competitive. Again, for 3 days, there you will get to meet experienced business people within your locality, and sometimes you'll also travel far and beyond to go to trade fairs. So ni bidii yenu nyinyi watu, tunaelewana? Then after that you go again for a second mentorship period for about 2 months. So tutakuwa tumewapatia hiyo balance ingine. After hiyo training ya 3 days, then you go for a mentorship period for 2 months. Sasa pale tunataka kukaa na nyinyi unyo kwa unyo for about 6 months. Our objective is to make sure that you succeed.
Na tumefika hapa kuwapanga, na kwa kuwa president ametupanga kama vijana wa taifa la Kenya, mimi nataka niwaombe ndugu zangu, tumepangwa, sasa ni jukumu letu pia nisi tujipange. Tafadhali, hii pesa ambayo tumepata, hii ni pesa ambayo ni ya biashara. Tusiende nayo mahali tukaenda ambia DJ aeke ile ngoma inasema mimi nakula maisha na adabu. Tafadhali, hii si pesa ya kula maisha na adabu, hii ni pesa ya biashara, alafu baadaye tutakula life na adabu. Vijana power!